Alafu naenda kuniangalia. Nahitaji kuingia ndani nikapumzike. Ongea shida yako chap chap.
Nilisa sasa nimekaa hapa nakusubiria wewe. Lakini cha ajabu unashangaa unapita na kuingia ndani hata bila salamu.
Basi shikamoo.
Umetoka wapi?
Toka lini mimi na wewe tunaulizana kwamba unatoka wapi? Miguu ni ya kwangu, mtembeaji ni mimi. Kwa hiyo wewe haikuhusu. Hapo cha msingi tu shukuru mimi nimerudi salama, inatosha.
Ati nini? Ah. Kwa hiyo sasa ushalijua jiji. Eh? Ushakuwa kiasi cha kusahau kwamba mimi ni nani kwako. Eh? Au ushaanza kusikia maneno ya watu yanakuwa kichwa. Hmm?
Wewe, mimi sio mtoto mdogo. Najitambua na najielewa. Alafu wewe kama tu chula, mimi tembo. Kwa hiyo huwezi, kelele zako haziwezi zikanizuia kabisa kunywa maji.
Sawa, sawa tembo, bigi, sawa mimi chura, kile hiyo chura hapa ni kwake.
Kwa hiyo nifanye unachotaka.
Unasemaje wewe?
Hey!
Pene vipi? Ondoka.
Ndugu yangu, hawa ni mama zetu. Tuliishi ndani ya mifuko ya matumbo yao kwa miezi 9 kabla ya kutuzaa kwa uchungu. Pamoja na kwamba pana msemo usemao katika safari ya mafanikio ya mwanaume mwanamke yuko nyuma yake. Ajabu ni kwamba mitume na manabii wenyewe mpaka kesho wameshindwa kuelewa wa viumbe, na ndiyo maana maandiko matakatifu yakaishia kusema wanawake tuishi nao kwa akili na sio pesa ama hayo mabavu unayotumia. Ndugu yangu, ni viumbe wasiotabirika, wanaweza kumpenda ama kumchukia mtu bila sababu zote zile za msingi. Mwalimu wake na Plato, mwanafalsafa Socrates kutoka Ugiriki, anakwambia hofu mapenzi ya mwanamke kuliko chuki ya mwanaume. Yeye anaendelea kwa kusema ukipata mwanamke mzuri utafurahi, lakini ikiwa ndivyo sivyo utageuka kuwa mwanafalsafa. Ah. Ah, ukuingia.
Sasa tima mtu. Unajua haya mambo ya kukaa na kuzungumza. Nazungumzika tu. Kuna mimi na wewe tumetoka mbali, milima, mabonde, tupo wote. Umeona? Kwa hiyo twende ndani tuzungumze. Maana sababu faida majirani. Au unasemaje?